Wa kwangu wanayo. Mwokozi, kama wewe umeshakata tamaa mbele ya Mungu, mimi nakuambia achana na kukata tamaa, haki hairuhusiwi. Mungu yu hai, Yesu Mwokozi yu hai. Anaweza akachelewa, lakini atawahi tu. Tuko pamoja jamani? Na mimi naomba nikuonye pia wewe ambaye labda unawagandamiza wengine. Naomba nikuonye kidogo. Hii jambo la kuwagandamiza wadhaifu ni hatari. Naomba kwa sababu ni siku kuu ya hawa wajane, naomba nikusomee kidogo neno la Mungu. Mtanisamehe, ni gumu kidogo, lakini daktari akikuambia lazima nipasue jipu, si utakubali tu, si ndio? Akikuambia lazima jino ling'olewe, si kwamba utashangilia afadhali, utasema oh, ni lazima. Ni lazima. Haya, aruko. Nimekubali. Sasa basi naomba nikusomee kidogo jinsi Mungu anavyowaheshimu hawa. Naomba niwasomee kwenye Kutoka 22, Kutoka 22, 22 kuanzia mstari wa 21, au tuanze na 20, ndio. Kutoka 22 mstari wa 21 hadi 24. Sasa naomba ujishike vizuri kwa sababu ni neno gumu kidogo. Biblia inasema usimwonee mgeni wala kumtendea jeuri, kwa kuwa ninyi mlikuwa wageni katika nchi ya Misri. Na sasa tunakuja kwa wajane. Usimtese mjane yeyote aliyefiwa na mumewe, wala mtoto yatima. Ukiwatesa watu hawa katika neno lolote, ukiwatesa hawa katika neno lolote, nao wakanililia mimi, hakika yangu nitasikia kilio chao, na hasira yangu itawaka moto, nami nitawaua ninyi kwa upanga, na wake wenu watakuwa wajane, na watoto wenu mayatima. Samahani kusema maneno magumu kama haya. Si mimi nasema, Mungu anasema. Kwa hiyo jamani, wajane, nimekwisha sema jana kwenye semina, mlinzi wenu ana nguvu sana, na maombi yenu yanasikika haraka sana huko juu kuliko maombi hata yetu. Na kwa yule ambaye anamtesa mjane au mtoto yatima, unamnyang'anya mali, umemnyang'anya labda nyumba, rudisha haraka. Rudisha haraka jamani. Utakuta ukali wa kisu siku moja. Eata toki kuna tasa. Eata toki. Teninja ninje, oi ya. Sasa basi. Lakini mimi sipendi sana kutisha hapa. Lengo langu ni kupasha moto, kuongeza mafuta, kuweka kuni kwenye moto wa udiakonia. Nimeshaona mmekwisha anza udiakonia, nimeona picha mligawa vyakula. Sasa mimi naomba kidogo nipanue mawazo yenu. Naomba niulize kwanza, udiakonia maana yake nini? Ongea na mwenzako, naye ana mdomo, ana masikio. Muulize, udiakonia nini? Labda anajua jibu.
Diakonia ni nini?
Diakonia kusaidia wale ambao wasiojiweza, kusaidia wasiojiweza, kuwainua.
Naomba nimuulize kijana hapa. Wewe anaogopa. Udiakonia maana yake nini? Udiakonia maana yake nini? Haja kuweza kutafsiri. Nani atanisaidia hapa? Huyo naye. Labda niendelee, huyo mwenye miwani. Wenye miwani wamesoma sana. Udiakonia maana yake nini? Tena lakini ndio. Haya. Sasa wapendwa, naona kidogo hili jambo ligumu. Udiakonia. Udiakonia maana yake nini? Udiakonia ni kuwapenda, kuwajali, kuwainua wahitaji.
katika upendo wa Kristo ili waweze kujitegemea na kuwasaidia wengine. Wapendwa, udiakonia ni neno la Kiyunani, Kigiriki, ni ile lugha ya Biblia. Maana yake ni huduma, lakini ni kuwatumikia, lakini sio jinsi dunia inavyofanya, mdogo anamtumikia mkubwa. Udiakonia ni mkubwa anajishusha kumwinua mdogo. Unajua Biblia, Agano Jipya ndio wimbo katika Agano Jipya. Mkubwa mwenye mamlaka amejishusha ili kukutafuta wewe, kukuinua. Mwenye dhambi, mwenye magonjwa, mwenye uchumi mbovu. Ndio lengo la Mungu, kujishusha ili atuinue. Mpaka leo hii ndio roho ya Mungu anachofanya. Bahati mbaya kwenye kanisa hili jambo limesahulika. Sisi kama wenye makola tunataka kutumikiwa, lakini Mungu ametuweka na sisi tutumikie, na wewe pia mtumikie mwenzako. Labda niwaeleze kidogo. Hapa tunamwona Bwana Yesu. Hey. Hapa tuko Afrika kabisa hapa kwenye hadithi hiyo. Msifikiri hawa ni wazungu walioandika hiyo. Inafanana kabisa na utamaduni wa Kiafrika. Kuna huyu Simoni Petro, namkumbuka yule mvuvi ambaye hakujua kila saa ameshindwa kupata samaki, si ndio? Alikuwa mvuvi bandia kidogo huyu. Sasa huyu akakutana na Bwana Yesu, Simoni Petro. Mara ya kwanza akikutana na Bwana Yesu nyumbani kwake, mama mkwe alikuwa na homa, sijui alikuwa na corona labda, ndio akashindwa kupumua, si ndio? Sasa Simoni Petro hapa unamwona ni Mwafrika kabisa huyu. Angekuwa mzungu akasema acha niende kwanza kazini, si ndio? Acha nifuate shughuli zangu, alafu jioni tuangalie huyo mama mkwe kwamba bado yuko au ameshatwaliwa, si ndio? Sasa nini wa Kenya wakwe si wana nguvu sana katika maisha yao? Ha? Sio ukikoroshana na mama mkwe oh, basi ndio basi, si ndio? Si mwenye mamlaka makubwa sana katika maisha ni baba mkwe, si ndio? Sisi pale kwa Waarusha kuna Waarusha wachache. Hoi, baba mkwe ana nguvu sana, ukicheza naye oh, utapata kesi. Basi sasa Simoni Petro akasema acha nimwite Bwana Yesu amtengeneze kwanza mama mkwe. Akishatengenezwa huyu, na mimi nafuata biashara yangu ya samaki. Si alikuwa mvuvi? Jamani, this is very important. Tayari hapa tunaona udiakonia. Jali wa kwako kuliko unavyojali shughuli zako. Sawa? Damu nzito kuliko
Maji.
jali watu wako. Wakiteseka lazima wasaidie. Si tunaona katika Biblia tuko Afrika kabisa, kwa sababu ndivyo ilivyo mpaka leo hii. Waafrika wengi wanajali wa kwao, na mimi nakuonya sana wewe mwenyeji wa mji, usije ukasahau hiyo. Unajua wengine wanaokaa miji wanasahau zile tabia. Jali watu wako, usiwaache. Sasa basi, naomba niingie kwenye lengo. Yesu akaja. Sasa huyo mama analala chini kidogo kufa, si ndio? Karibu kufa. Yesu anafanya nini? Yesu alimkaribia, alimpa mkono, akamwinua, homa ikamwacha, naye akaja kuwatumikia. Sasa usiogope baba, una homa, nimeshakupima. Una corona.
Wala usipate. Tuko pamoja? Jamani, hili swali hapa ni muhimu kwako. Udiakonia, ili huruma ya Mungu inakufanya umtembelee mhitaji pale alipo, iwe kwenye nyumba, iwe kwenye makalabati, pale anapolala. Lengo la kwanza, hatua ya kwanza ya Mungu ilikuwa kutoka mbinguni, na anataka huyu Mungu na wewe utoke kwenye paradiso yako umtembelee huyo mhitaji pale alipo. Tuko pamoja? Chanzo cha udiakonia ni kumtembelea mtu. Chanzo. Sasa jamani, mimi naona labda hamjanielewa wapendwa. Kidogo naona bado mawazo yenu yako kwenye mpira, labda sijui, au maandamano yaliyopo. Naomba ni kidogo nikukamate. Jamani, haya mambo hata mimi sikuyaelewa zamani. Nilikuwa mchungaji Masaini, nilihubiri injili sana, yani nilihubiri sana, nilifundisha, tulibatiza Wamasai wengi sana, yani kila mahali tulienda kupeleka injili. Lakini ndani ya dhamiri yangu mchungaji, miaka yote 7 nilipokaa Masaini nilijua huduma yangu ina kasoro, ila mimi sikujua kuna shida gani, lakini nilijua kuna kasoro. Sasa baba, siku moja mwinjilisti wangu aliniendea, aliitwa Godwin Mwarusha huyu, akasema, mchungaji, naam, mbona hatufanyi udiakonia? Mimi nikamkemea nikasema, Godwin, hujui kwamba uinjilisti mwenyewe unatushinda? Sasa unanibebesha na mzigo wa pili? Hata punda hawezi kubeba debe 6. Lakini Godwin alisema ukweli. Godwin alisema ukweli kabisa. Na mimi siku moja Mungu katika ujanja wake alinikamata. Ilikuwa mwaka 2008. Mlikuwa baadhi yenu mlikuwa watoto wadogo bado. 2008 nikafika mjini Karatu. Niliongozana na msafara na asubuhi saa 12 nikatoka nje ya ile gesti pale barabarani nilikutana na Mungu. Na hili jambo limegeuza maisha yangu, limeniletea balaa na furaha nyingi, zote mbili. Nilikutana na watoto wachafu, wale watoto wa barabarani, wa mitaani. Mnasema nini?
Chokora.
Ha?
Chokora.
Ninyi mna neno gumu sana hiyo, chokora. Sasa ninyi mlizoea machokora, na mimi nilijua wapo, lakini siku ile saa 12 walisimama mbele yangu pale barabarani. Nikasema, natoka wapi saa hizi? Hatuna. Aha. Karatu ilikuwa mji mdogo sana, sikutegemea kukutana na chokora. Hatuna mchungaji. Maana yake nini? Mlala wapi? Baba na mama. Mimi ni mchungaji, na nilijua sekunde ile Mungu anaongea na anataka kuongea na mimi kupitia kwa hao. Nilijua. Unajua Mungu akiongea na wewe mara nyingine unapata ile hisia, si ndio? Sijui iko kwenye ngozi, sijui iko wapi, mwili unaanza kusisimuka, si ndio? Ndivyo ilivyokuwa. Nilisimama pale na nilijua Mungu anaongea na mimi, na saa ile ile kulikuwa na sauti ndani ya roho yangu, sauti nyingine, mbona wewe huhusiki na watoto wa watu? Mbona wewe ni kiongozi wa msafara? Mbona ni jukumu la mtu mwingine? Kulikuwa na mvutano ndani ya roho yangu. Mchungaji, huu mvutano uko ndani ya roho ya kila Mkristo na kila usharika. Je, tuko tayari?
Kumfuata Bwana Yesu, kuwainua hawa. Siku ile nilisimama mbele ya Mungu, nilimwambia Bwana Yesu ndani ya roho, nilikupa maisha yangu yote 1986 huko Mombasa, nilikupa maisha yote. Kwa hiyo kama wewe unataka kufanya kitu na mimi, niko tayari. Baba na mama, nikaongozana na hao watoto, wakanionyesha wanapolala. Kibanda kibovu sana, hakuna chochote kwenye kibanda, hakuna cha sufuria, hakuna cha unga, wala baba wala mama, mifuko tu ya sementi. Nikasema nini hiyo? Wakasema ndio blanketi zenu. Sasa Karatu jamani, ni baridi, ni sawa na Nairobi. Ukijifunika na mfuko wa sementi hulali. Nika mama na baba, kama Mungu amekuleta leo, anakusudi na wewe. Naomba nikuambie, mimi ghafla ndani ya kile kiboksi walipolala nikashikwa na huruma mpaka nimeanza kulia machozi. Unajua kwa nini? Ghafla nikamwona kijana wangu Filipo kwa macho ya kiroho, nikamwona akisimama ndani ya hawa. Nikasema, ingalikuwa kijana wangu kulala hapa na jioni kuvuta gundi kuua njaa, kijana wangu Filipo, ingekuwaje? Si ningesema laiti mimi nife kuliko mtoto wangu kuteseka hivyo. Mama na baba, nani hapa mwenye mvulana wa miaka 8 au 9 au 10, 12? Nani hapa? Nani?
Mtoto kijana wa miaka 9.
Baba, wewe? Anaitwa nani? Anaitwa Elias. Baba Elias. Fikiri. Fikiri Elias wako ambaye unampenda. Angeenda asubuhi kuomba omba, si ndio? Siku nyingine wakisema, oh, wizi umetokea, watoto wa mitaani wameiba, wanamtupa, wanamrushia mawe. Fikiri Elias anafanyiwa hivyo. Jioni saa 12 ana njaa kabisa, anavuta gundi, ananunua gundi kwa shilingi 10, si ndio? Anaweka kwenye chupa ya maji, anakaa chini, ananusa. Inaua njaa, inaua na akili.
Akili.
Na saa 8 usiku, yani jamani, mnajua hiyo siku hizi saa 8 usiku wanaume wanakuja wanawafanyia hao watoto mambo ambayo huwezi hata kutamka kanisani. Si mnajua hiyo? Si mnasikia kwenye redio? Mimi sipendi hata kutumia haya maneno. Mimi siku ile ilikuwa kama hawa ni wa kwangu sasa, watoto wangu. Nimeshikwa na huruma mpaka ilibidi nijishike kwenye mlango nisije nikaanza kulia kwa nguvu. Kwa sababu sisi wa Masai hairuhusiwi mwanamume kulia mbele ya watoto, si ndio? Nikasema shu, haish, haya, haish. Wapendwa, sikiliza, jambo linaendelea. Siku ile nikasema, Mungu, sijui una mpango gani, lakini mimi nitawaalika wanywe chai. Tukaongozana sisi, mimi na watoto wachafu. Ilikuwa maandamano special sana. Tukaenda kwenye mkahawa, tuliondoka na watoto kama 8, tukafika zaidi ya 20, sijui wana filimbi fulani waliitana, tukajaza mkahawa. Watoto walifurahi. Mimi naomba donut. Haya. Mimi nataka chapati mayai. Haya. Kila mtoto alipata. Walifurahi na mimi nimelia machozi. Nikamuuliza mtoto, na sasa nakuja kwako. Nikasema, nani anawatunza? Hatuna mchungaji. Na kama mnapata homa, unajua mchungaji, tunasaidiana, tunachangishana. Yaani kila mtoto analeta hela kidogo ili waweze kupeleka hospitalini. Alafu mtoto amenifundisha neno gumu muhimu. Akasema, unajua mchungaji, sisi watoto wa mitaani tunaomba kila wakati. Ala, watoto wa mitaani?
Hujui mchungaji, Mungu ni baba wa yatima. Yaani baba hapo amenimaliza, kwa sababu ndivyo ilivyoandikwa kwenye Biblia, Zaburi 68, baba wa yatima na mwamuzi wa wajane, Mungu katika kao lake takatifu. Sema hivyo, baba wa yatima na mwamuzi wa wajane, Mungu katika kao lake takatifu.
Baba wa yatima na mwamuzi wa wajane, Mungu katika kao lake takatifu.
Baba wa yatima na mwamuzi wa wajane, Mungu katika kao lake takatifu.
Baba wa yatima na mwamuzi wa wajane, Mungu katika kao lake.
Sasa huu hapo tulitengeneza wimbo, naomba niimbe kidogo na mnanisaidia, haswa vijana, msiniache sawa. Sana sana nina sana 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 nina sana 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 nina sana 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 nina sana sana sana. Baba wa yatima, Mungu wa huruma, wote. Baba wa yatima, Mungu wa huruma. Baba, baba, baba wa yatima, Mungu wa huruma. Baba, baba, baba wa yatima, Mungu wa huruma. Mume wa wajane, Yesu Mwokozi. Mume wa wajane, Yesu Mwokozi. Mume, mume, mume wa wajane, Yesu Mwokozi. Mume, mume, mume wa wajane, Yesu Mwokozi. Dini iliyo safi kwenda kwa yatima. Dini iliyo safi kwenda kwa yatima. Dini, dini, dini iliyo safi kwenda kwa yatima. Dini, dini, dini iliyo safi kwenda kwa yatima. Tusimame. Imba haleluya, imba haleluya. Wote. Imba haleluya, imba haleluya. Tena. Imba haleluya, imba haleluya. Imba, imba, imba haleluya, imba haleluya. Imba, imba, imba haleluya, imba haleluya. Sana sana nina sana sana sana. Wote. Sana sana nina sana sana sana. Sana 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 nina sana sana sana. Sana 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 nina sana sana sana. Baba wa yatima, Mungu wa huruma, wote. Baba wa yatima, Mungu wa huruma. Tena. Baba wa yatima, Mungu wa huruma. Baba, baba, baba wa yatima, Mungu wa huruma. Baba, baba, baba wa yatima, Mungu wa huruma. Mume wa wajane, Yesu Mwokozi, wote. Mume wa wajane, Yesu Mwokozi. Tena. Mume wa wajane, Yesu Mwokozi. Mume, mume, mume wa wajane, Yesu Mwokozi. Mume, mume, mume Wajane. Na siku ile niliondoka na swali kubwa sana. Niliondoka na swali kubwa sana. Kama Mungu ni baba wa yatima, nani mama wa yatima? Sijui hapa Kenya, Mombasa, mliwahi kuona dume anajifungua na kuzaa ndama? Inatokea? Au jogoo kutaga na
Kwa watoto
inatokea? Au sijui kondoo au hata mbwa, si ndio? Mbwa dume hawezi kuzaa, si ndio?
Ya.
Penye baba pana, penye baba pana.
Mama. Mama.
Naomba niwaulize nyinyi, Baba Elias, Elias akiumia, amejaribu kuendesha baiskeli, ameanguka vibaya sana, damu hapa, suruali imetoboka, yani anamkimbilia nani? Baba au mama? Mama, si ndio? Unajua mtoto mdogo akimkimbilia baba
Anaendelea, anaongezwa.
anaweza akaongezewa, si ndio? Sijui kwako. Mtoto anahitaji mama. Nani kama mama? Nani kama mama? Tuko pamoja? Sasa watoto wananiambia Mungu ni baba wa yatima, na ni kweli. Lakini nani mama wa yatima? Mkenya, Mtanzania, Wachaga, sijui wa makabila mbalimbali. Mimi nasema Mungu aliandaa chombo kishike nafasi ya mama. Na niliwauliza Watanzania kila mahali nilikofundisha, kila mahali, Wakristo wa Lutheran wameniambia sisi kanisa ndio mama wa yatima. Tunaelewana hapa? Mbona mnagoma goma leo? Mmekasirika? Ha? Itakorore? Ya. Mbona mnanishangaa kidogo au nawachelewesha? Ha? Naogopa. Unajua mimi ni mgeni hapa, kwa hiyo nisikasirishe watu. Ni mgeni mara mbili, ndio? Sasa wapendwa, nataka ili nikuguse kidogo. Na naomba nikuulize. Angalia, mimi ni mchungaji. Sawa. Na leo kwenye kukiri imani, hata nyinyi huko nyuma mlikiri na muamini Bwana Yesu, na muamini Mungu Baba, na muamini na kadhalika. Alafu tunasema atakuja kuwahukumu
Walio hai na wafu.
wepi? Anakuja kuhukumu walio hai na wafu. Kuna kundi la tatu, kuna walio hai na wafu, kuna kundi lingine hakuna, si ndio? Kibinadamu kuna walio hai na kuna wafu, si ndio? Hakuna wakatikati. Maana yake nini? Je, atawahukumu na Wachaga?
Oh.
Ha? Atawahukumu na Wakisii?
Pia atawahukumu.
Ha? Na Wakamba?
Wote.
Wakamba mpo?
We tuba, tuba, we.
Wakamba mpo? Waacha.
Uiba. Ba, tuba.
Unajua kwenye ushirika wangu Kiteto kuna kijiji cha Wakamba. Ndio maana nimejifunza kusalimia Kikamba. Wakamba wengine wamepotea huko kabisa zamani. Kwa hiyo yani atawahukumu wote, atawahukumu na wazungu. Ha? Hata wazungu pamoja na sayansi na teknolojia yetu. Sasa na wachungaji je, watahukumiwa?
Ndio.
Sasa baba na mama, ili kidogo uelewe ninachozungumza inakuhusu na inanihusu na mimi. Na mimi siku moja, unajua siku yangu imeshaamuliwa huko juu, ndio? Ya mimi kuondoka hapa duniani. Mungu anajua. Kwa hiyo siku ikifika nitaondoka na nitasimama mbele ya kiti cha enzi. Maana yake Yesu atakuja kuhukumu. Kiti chake kitawekwa hapa. Naomba mchungaji nichukue kiti ili uone mfano hai. Hapa hapo juu. Yesu hakai chini.
Siku ile Yesu hakai tena chini, atakaa huko juu, si ndio? Haya, sasa angalia hapa, Yesu atakaa kwenye kiti cha enzi, atasema mwiteni Stefano. Haya, nitakuja. Nimekuja Bwana Yesu. Atasema Stefano, tuko mahakamani hapa, sema majina yako matatu. Nitasema Bwana Yesu, mimi naitwa Mchungaji Stefano Oltaretoi. Atasema Stefano, hapa mbinguni hatuna wachungaji, toa kola. Nitatoa, nitajua hii leo itakula kwangu.
Maana kola haipo tena.
Itakula kwangu leo. Haya, Yesu atasema Stefano, naam, umefanya nini katika maisha? Nitaanza kueleza, mimi mchunga Bwana Yesu nilihubiri Injili, nikajenga na kanisa pale Kiteto Daleta. Nimejenga kanisa lingine Njoro kwa Waarusha. Nimejenga na kanisa lingine Ilera kwa Wamasai. Stefano, labda hujaelewa swali langu. Ulifanya nini katika maisha kinachokupa hazina mbinguni? Nitapata kigugumizi, si ndio? Bwana Yesu, nimejenga kanisa la kisasa Ngedo, nimejenga na choo. Stefano, umeona choo hapa mbinguni? Umeona makanisa yako hapa mbinguni? Nitasema, nitaangalia, si ndio? Kumbe mbinguni hamna makanisa. Atasema Stefano, ulifanya nini katika maisha kinachokupa hazina mbinguni? Atasema Stefano, siku moja nilikuja kwako. Wewe umekuja kwangu? Nilikuwa mtoto mdogo, nilivaa nguo iliyochanika, nikatembea na kiatu kimoja, suruali ilikuwa ilitoboka bluu na t-shirt ya kijani. Unanikumbuka? Ni wewe? Mbona hujajitambulisha? Ningekusomesha mpaka chuo kikuu. Yesu atasema, nilikuwa na njaa. Je, umenipa
Chakula.
Nilikosa nguo.
Umenivisha.
Je, umenipa? Nilikuwa nimefungwa. Je,
Umekuja kunitembelea.
umenitembelea? Nilikuwa mgonjwa nyumbani. Je, umekuja kuni? Ulichomtendea mmoja wa hao wadogo umeni, na msichomtendea mmoja wa hao wadogo hujani
Tendea mimi.
Wapendwa, nini huko nyuma? Sijui tunaelewana hapa. Sijui tunaelewana hapa. Hii swali ya hapa duniani, unajua hapa duniani tuko kwenye mtihani. Maisha yako ni mtihani. Je, unaishije maisha yako? Tunaelewana? Na huyu Bwana wetu anataka mawili kutoka kwako, mawili tu, sio mengi. Huyu hakuulizi, je, umemaliza form 4 wapi, umemaliza shule ya wapi, au cheo, karatasi ya nini. Hajali kwamba umesoma bachelor, umesoma doctorate au hujamaliza hata shule. Huyu hajali haya mambo. Hiyo mbele ya Mungu hakina maana yoyote. Mimi sipingi elimu, tafuta elimu, lakini usifikiri kwamba inakupa bonus huko juu. Hiyo haipo. Anachotaka kuona kwako ni haya
mawili.
Anataka kuona kwamba umeweka imani yako kwenye msalaba wa Bwana, ile imani original, kusema wewe ni Bwana wangu katika Yote. Wewe ni mwokozi wangu. Je, unashika imani? Cha pili, je, unaonyesha matendo ya huruma? Sawa, nashukuru. Kwa hiyo baba, imani isiyo na matendo
Kufa.
ime nini?
Imekufa.
Hakuna kitu kilichokufa kuliko imani isiyo na matendo. Ni matendo gani haya? Ni kufagia sebule nyumbani, ndiyo matendo. Anamaanisha matendo ya huruma kwa wahitaji ndani ya familia yako na nje ya familia yako. Imani isiyo na matendo ya huruma imekufa. Sasa mpendwa wangu, nisipendi kumlaumu mtu yeyote, kwa sababu inawezekana una upendo kubwa kuliko hata mimi. Inawezekana kuna matakatifu kabisa hapa duniani, hapa ndani. Mimi nakuambia wewe, wewe mjane, wewe baba, kila tendo jema ulilotenda hapa duniani linahesabiwa huko juu, linahifadhiwa. Na kama wewe ni maskini mwenyewe, naomba nikuambie, siku moja na bibi maskini akaitwa mbele ya Bwana Yesu, akasema, niitie Naisula. Haya, bibi akaja. Yesu akamwambia, unaitwa nani? Aji Naisula Loisoroki. Haya, Naisula, umefanya nini katika maisha? Naisula, bibi maskini akasema, Bwana Yesu, hujui nilikuwa maskini, sikufanya lolote la maana, sikuwa na chochote. Yesu anaagiza, anasema, malaika, leteni hazina yake. Sasa malaika wanakuja na sanduku zito. Yesu anaingiza mkono kwenye sanduku, anachota kitu fulani, anamwambia bibi, bibi, unakumbuka hiyo? Bibi anaona dhahabu, dhahabu. Bibi anasema, mbona katika maisha yote sijawahi kugusa dhahabu? Yesu akasema, bibi, hii inafanana na nini? Inafanana na mahindi. Unajua bibi, siku moja ulikuja kwangu, mimi nilikuwa mzee, nilitaka kufa kwa njaa, ukaja ukaniletea kilo 2 ya mahindi. Sasa imegeuzwa kuwa dhahabu, si ndio?
Dhahabu.
Alafu anachota kitu kingine, anachukua kama fimbo lakini ya dhahabu. Bibi, unakumbuka? Mbona sikumbuki? Sijawahi kugusa dhahabu. Yesu atasema, nilikuwa nyumbani, nilikosa hata kuni ya kupasha maji moto, ukaja ukaniletea kuni. Angalia hizo kuni zimegeuzwa kuwa.
Dhahabu.
Jamani, baba na mama, unataka nini? Ukitafuta utajiri katika maisha haya, mimi sipingi utajiri. Ukitafuta maisha hapa duniani, ujue hakuna kinachoenda mbinguni zaidi ya kile ulichomtendea mhitaji. Hiyo tu itakumbukwa huko juu. Hii ni muhimu sana jamani, hii ni muhimu sana. Siku moja Mrusi mtajiri akafa. Alikuwa mchoyo, alikuwa mtajiri, akafa. Kabla kifo akawaita vijana akasema, mimi nikifa, naomba kwenye kaburi yangu mniwekee na hela, fedha, ndio gohala, kiasi fulani ya goldi, rubeli, ndio hela yao ya Warusi. Wakamwekea mfuko mkubwa ya goldi, akafa, akazikwa, akafika huko, wakamwonyesha mbingu, akakaribishwa. Kulikuwa na meza kubwa ya vyakula vya kila aina, na kwenye kila chakula kulikuwa na Nembo au ishara ya pesa, rubeli moja. Sasa huyo mzee alikuwa na hela zake, si ndio? Akasema, oh, hapa nitakula sana. Akaanza kuweka chakula, si ndio? Samaki ya Wapare, si ndio? Akaweka nyama ya Wamasai, si ndio? Mbuzi za kuchoma ya Wakamba, si ndio? Wakamba hao wanapenda wanyama pori, si ndio? Kila kitu. Mwishoni malaika akaja akasema, baba usubiri kwanza, lazima ulipe. Akafungua pochi yake, akatoa hela yake. Malaika akaiangalia, akaigeuza, akasema, baba, naam, hizo hela hazilipi hapa mbinguni. Hazilipi mbinguni. Sio hela ulizozikusanya katika maisha, lakini mbinguni hela zinazolipa ni zile ulizozitoa ili kuwainua na kuwasaidia wanyonge. Ovyo, ovyo, ovyo. Pole sana baba. Sasa basi, mimi naomba nimalizie. Jana tulifanya semina kubwa sana na tunawapongeza kwa mwanzo mzuri. Sisi tunasema kama Yesu ni diakonia na lengo lake ni kujishusha ili kuinua wanyonge, na wewe ni diakonia, na mzee wa kanisa ni diakonia, na mwinjilisti ni diakonia wa wadiakonia, na mchungaji. Hakuna kukwepa hiyo, unawajibika tu, unawajibika, penda usipende. Sasa tunachoshauri sisi, kila usharika, kila mtaa sasa muandae wahudumu wa faraja. Ni watu ambao wana moyo safi, wana tabia nzuri, alafu wanajituma kuwatembelea wahitaji. Na mtachagua wahitaji fulani ambapo wanafaa kusaidiwa, si ndio? Halafu kila ikiwezekana hao watu waandikishwe vizuri, watafutiwe misaada, lakini sio chakula. Chakula kinaisha leo. Watafutiwe uwezeshaji, mitaji, wasaidiwe ili waweze
Amen.
kujitegemea. Udiakonia haupendi kuwalisha watu, kuwafanya tegemezi. Tunataka kumtoa mtu. Kwa hiyo kila mtaa, kila jumuiya, wekeni, fufueni jumuiya zenu, wekeni mhudumu wa faraja. Halafu sisi kwenye diocese yetu, kila Mkristo sasa hivi anatakiwa awe na ile bahasha. Sijui tumesahau ofisini Jeria naye pale Arusha, kila Mkristo ana bahasha na kadi yake ndani, na hii bahasha na kadi ni ya udiakonia, inatolewa mara moja kwa mwezi, sio kila Jumapili. Jumamosi, Jumapili ya tatu ya kila mwezi, kila Mkristo analeta ahadi na kolekti yake ya udiakonia. Hizo hela zinatengeneza budget ili muweze kuwasaidia wanyonge wenu. Tuko pamoja? Hii ni muhimu. Udiakonia ni kama moyo wa kanisa. Udiakonia ni ukifanya udiakonia mtajaza hili kanisa mpaka mnaingiza ghorofa hapa ndani. Udiakonia ni uinjilisti wa kimya kimya mwenye nguvu sana. Watakuja watasema turudi Lutheran kumenoga. Watasema hiyo. Wakishaona upendo wa kanisa mwingi watarudi kanisani. Hakuna kuhubiri neno kuliko yenye nguvu kuliko matendo ya huruma. Matendo ya huruma yanatengeneza amani kubwa kanisani. Kwa hiyo fanyeni hivi. Halafu labda ya mwisho, kuna mambo mengi. Kila usharika mnatakiwa muwe na nyumba ya udiakonia. Mnaweka kama chumba au hata nyumba, mnaleta nguo za mitumba, si ndio? Nguo mlizotumia, Halafu mnaleta na vyakula, mnaleta na cherehani, mnaleta na vitendea kazi vingine, ili hapa ofisini pawepo na vitu vya kusaidia wanyonge. Nimeona hata hapa Mombasa kuna walala hoi wanavaa nguo hovyo sana. Kwa nini nyinyi nyumbani nguo zimerundikana katika kabati, si ndio akina mama? Si zinarundikana? Mara nyingine panya anajenga nyumba pale chini, usijue kwa sababu hujavaa miaka 3. Sasa hizo nguo zingemsaidia mtu maskini. Hapa usharikani mweke nyumba ya udiakonia, itakuwa baraka, itakuwa na baraka kubwa sana. Haya ndiyo mambo machache tu, alafu mtajiunga vijana. Kama huna hela bado una mikono, unaweza kufanya udiakonia wa mikono, kumkarabatia mtu nyumba, au mama unaweza kumwangalizia mtu mwingine watoto ili aweze kufanya biashara yake. Kuna namna nyingi sana. Kila mtu ni diakonia. Naomba nimalizie kwa hili. Udiakonia.
Diakonia.
Kwa hiyo naomba tusimame. Udiakonia ni kumwendea na kumwinua.
Udiakonia ni kumwendea
Ukitaka kumwinua lazima uende chini kweli. Udiakonia, piga hatua, ni kumwendea na kumwinua mhitaji katika upendo wa Kristo, katika upendo wa Kristo, ili aweze kujitegemea,
ni kumwendea